Amina.
Kwa majina yangu naitwa Beliani,
Ehe, sauti kidogo.
natokea Kibaha.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu kwanza kwa habari ya
Sogea hapa, hilo pozi mimi silioni vizuri. Sogea hapa. Nataka tulione vizuri. Ehe, angalia huko sasa. Ehe. Hawa mabinti wanazingua sana. Ehe.
namshukuru Mungu kwa habari ya mshumaa.
Asante.
Mara ya kwanza ule mshumaa tunawasha, nilikuja mimi nilikuwa nikilala naota ndoto, lakini nikiamka asubuhi najikuta nina makovu mengi sana mwilini.
Ehe. Ndoto kabisa.
Naota ni kama tupo sehemu hivi tuko na watu wengi sielewelewi. Nikiamka asubuhi najikuta nina makovu hayatoki. Lakini baada ile kuwasha mshumaa nikamwambia Mungu, kwa kuwa nimewasha huu mshumaa na makovu mwilini kwangu tena basi. Toka hiyo siku hiyo mpaka leo sina kovu, sioti tena.
Hamna ndoto za makofi. Mpe Yesu tena makofi na vigelegele.
Pia nyingine, toka niko form 2 mpaka namaliza form 4 sikuwahi kuingia kwenye siku zangu.
Ndiyo.
Nikawa nasumbuliwa na hilo tatizo.
Kumbe mkubwa.
Ni mkubwa.
Twende kazi.
Toka niko form 4, form 2 mpaka form 4 siingii kwenye siku zangu.
MC Jide yuko wapi? Asante. Ndiyo.
Lakini tatizo hilo lilitokea kipindi niko form 2, tunakaribia mtihani, tukaambiwa tuwe tunalala shule.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Baada hapo nguo zangu za ndani zikapotea, ndio nikalipata lile tatizo sasa.
Sawa.
Sasa baada kuna ibada fulani ilikuwa ya unga, ilikuwa katikati.
Ya unga. Sawa.
Nikajaga nikachukua ule unga, nikamwambia Mungu kupitia huu unga na mimi nataka niwe kama wengine.
Ndiyo. Sawa.
Na mimi sasa hivi mambo safi kama wengine.
Mpe Yesu makofi, mambo safi. Mambo safi, imetosha. Mpe Yesu makofi. Ubarikiwe sana.